Mna
Humu kuna samaki tu wadogo wadogo.
mmewahifadhi tu sio?
Tumewahifadhi.
Okay.
Ila humu ndo kuna kasa wengine wadogo ambao wana miezi 4 mpaka 5. Ndio tunakuwa tunawahifadhi humu.
Ah, wakikua kidogo mnaweka huko.
Wanapofikia mwaka mmoja tena tunawatoa humu tunawaweka humu. Isipokuwa kila mwaka mwezi wa pili tunakuwa na zoezi la kuwaachia huru baharini.
Okay.
Kila mwaka. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tunaweza tukasema wanakaa hapa kwa muda wa mwaka mmoja.
Okay. Kila wakitimia miezi 4 wanakuja hapa.
Kwa hiyo humu ndo ambapo wanapatikana wakubwa sasa.
Ah, sasa.
Unaweza kaona wale pale wanaogaoga nao hapo.
Okay.
Bazabai. Bazabai. Wanaenda.
Ah,
Nao jungu wanne na
Tu descends avec moi, chérie?
Sawa, hamna tabu.
Oui, il y en a. Ça fait peur. Tu descends avec moi?
Ça glisse.
Descends avec moi.
Je descends bien.
Ça glisse, j'ai peur.
Ouais.
Kwa mwenyewe
Ouais, descends. Justement, je te dis ça.
25.
Moi, je suis pour rien. Ouais.
Viens avec moi, bébé, j'ai peur.
J'enlève mon short, moi.
Mimi nimekuwa 4 6.
J'ai pas là,
Ouais.
Ouais, mais j'ai peur. Devant moi.
Ajo. Leo huko mbele kwa
Haya, na wengine Yunus kaingia, yule Faz kaingia, shavuka yani 20.
Amini.
Hawa na miaka mingapi?
Wote wanaokaa humu ni chini ya miaka 25.
Ah, okay. Kuanzia miaka mingapi ndo mnaweka?
Kwa sababu kuanzia miaka 25 mpaka 30 wanakuwa na zoezi la kutaga.
Ah,
Kwa humu hamna maeneo ambayo yanaweza akawa ni support kwao kutaga, ndio maana tunakuwa nao wengi humu ni under 25. Kwa sababu huwa kasa wanaishi miaka 120 kwa kawaida, ndio minimum age.
ah. Mm,
Lakini anapofika miaka 25 mpaka 30 huwa ndo anaanza, ndo maturity stage tunasema.
mm.
Kwa zoezi la kutaga mayai ndo linaanzia katika umri huo hapo.
Okay.
Donne-moi la main.
Na huwa anataga mayai mara 6 katika maisha yake. Na mayai anayotaga yanaanzia 100 mpaka mayai 200. Kwa akiingia vile kutaga ni mayai 100 mpaka 200. Na huwa anataga bichi. Kwa hiyo kwa hapa Zanzibar tuna maeneo mawili tu ambayo unaweza kukuta mayai ya kasa. Ni Tumbatu na wapi? Kiwengo.
Okay.
Ah, wanne wangu mimi hao. Mbengwe, Mbappe. Ah, jana kapigwa mtu 3 jana.
Mnakaa kubwa kweli.
On veut pas descendre là-bas.
Sasa Isa wako si chicha huko na balao.
Mwende kwenye mabeseni wao madogo sio?
Eh?
Kwenye mabeseni.
Ah, kwenye mabeseni tumeweka mule.
Ah.
Mabeseni yale hapo matupu.
Non, non, non. Oui. Téléphone, téléphone.
Nakuja kidogo.
Haya, haya.
Kama upo huko nakuja ngoja nimalizane na Hello?
Haya.
Prends beaucoup et
Ouais.
En fait, on leur a fait peur.
Niambie mboga tatu, mboga tatu. Safi.
Poa vipi? Freshi. Poa, karibu bwana. Poa.
Yeah, but it's on the first step, it's slippery. So go pole pole, yeah. My friend, yo, go like this. Ah, but there's some, but too far.
Kwa sababu alifunga kaondoka na ufunguo.
Naiona hiyo
Wapi?
Tumbatu au Tumbatu hapo pembeni kuna babu, angalia babu wale
Anapopenda madude hayo sasa hivi si mchezo.
Eh, eh,
nimeyapata kinoma, unaona
Na mimi
ndio wengi kweli.
wametengeneza kama kopa sasa hivi wameingia kati ni picha.
nimeyamalizia hapa kidogo nitakurudia.
Sasa hivi ndo natoka nao huko hawa
Eh, ah, okay. Eh,
Starfish kama wote.
ile no.
na bichi yake iko vizuri.
Kuna sehemu katikati ya bahari maji yakitoka kuna fungu la mchanga, si bichi?
Kaa funguni kule.
Haya, babu, ile sehemu Mungu ameumba amazing, afu watu wengi sana hawaijui.
Hapo Tumbatu eh?
Oya.
Sijui.
Aiye, babu noma.
Depuis tout à l'heure, tu vas leur donner quand même.
Mimi ndo ilionipa viela kipindi kile kwa wataliana, kwa sababu wanawapeleka magurupu watu kibao. Abu angalia babu starfish inavyoiunda inavyokaa.
Watu kibao hapa juu hapo kweli.
Mm, mm,
Hapa juu kuna starfish kama mvua babu.
mm.
Naona kwenye boti nilivyozipanga, umafu umezishusha wazipige picha, tunaona mzigo huu ndio ujaza kwenye boti tu fiber.
Yaani hizo unaweza kuchukua, sio?
Ah, hizi no, unachukua unapiga nao picha lakini huwezi kuondoka nayo kwa sababu inaoza itu.
Mm. Ah, okay.
Il attrape lui, genre.
Na kwa kila rangi kumbe, sio?
Kwa kila babu ziko.
Mm. Eh,
Oh yeah.
eh.
Cheki.
Mm.
Cheki babu. Sometimes unaweza ukaenda na
Haya bwana, wewe sema.
33 33 37.
Ah, uko juu ana wageni leo.
na kusevu kabisa nani?
Sale.
Binadamu si.
Sale Zantel yani.
Ana wageni hapa.
Mimi niko Zantel tupo hapo leo.
Ah?
Tunabadilishia jamaa kama mtu line yake ya 3G tunamwekea 4G.
Kuna kitu nakihitaji nyumbani kwangu.
Mm.
Nataka nifunge
Internet eh?
business, yes.
Eh.
So sasa hivi nimesoma masuala ya tourism management, nataka nifungue tour yangu mwenyewe niwe na organize online.
Mm.
Nahitaji sana kuwa na hicho kitu ndani ya nyumba yangu ili networking isiwe ya kusuasua. Salehe Zantel.
Tena sasa hivi imetoka ofa nzuri yani.
Là, il y en a plein, bébé. Hein. Bélec, tu marches dessus, là.
Ile connection mwanzo ilikuwa ndo expensive yani, lakini sasa hivi tumepunguza yani mpaka imekuwa 400,000
Ndio. Sasa hivi 400,000.
connection. Aha. Wakati mwanzo ilikuwa inafika milioni na sasa hivi 400,000.
Zantel inakuwa
Mm. Kwa hiyo inakuwa utakapotumia kwa mwezi unalipia hiyo hapo. Alafu ile inakuwa watu wengine wanaweza kaa katika eneo hawana internet, lakini ile inachukua direct, yani unawekewa kifaa maalum yani.
watu pia wanakuwa watu wengine wanaweza pia wakavimba kupitia wewe.
Eh, inaweza kaa internet ya kawaida inasumbua wewe una kwa sababu aha, sio kidishi kama box fulani hivi.
Napasuka. Kuna kitu unafungiwa kama kile kidishi labda cha nini? Kinafungwa kwa juu.
Eh,
Napasuka 400,000.
mm.
Tutawasiliana.
Ndio hata mimi mwenyewe